TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Ambaye anaweza kumrudisha Muislamu katika mazingira ya kuishi Kiislamu, katika mazingira ya kuishi Kiislamu. Katika Jumapili yetu iliyokwisha, alhamdulillah, tukawa tumeona namna gani aliamka mtume wa umma Muhammadi sallallahu alaihi wasallam kutoka usingizini, kutoka usingizini. Na hii inatupa zingatio. Tizama, miongoni mwa alama za kiyama akazungumza Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kuna kitu kinaitwa taqarubu zaman. Taqarubu zaman manake zama kusogeleana, zama kukurubiana. Miongoni mwa alama za kiyama, zama kukurubiana. Wanazoni wakafasiri mengi ndani yake, lakini leo tunaishi nayo katika zama zetu hizi. Ukitazama Jumapili imekwisha na leo Jumapili, jamani, utadhani labda ni jana tulikuwa hapa na leo kuamka tu tumekutana tena, kumbe zimepita siku 6 hapa katikati. Haya aliyatabiri mtume wa umma Muhammad sallam, taqarubu zaman. Wanazoni wakaeleza mwa hiyo taqarubu zaman panakuwa kuna kile kitu Mwenyezi Mungu anavua barakatul wakti, manake baraka ya muda inaondoka. Watu wakipanga hii shughuli taifanya baada la asri, unawakuta asubuhi wako wanaandaa matayarisho na kadhalika, na hivyo muda tu adhana ya dhuhuri inatoka, wao wenyewe wanashtuka, jamani, adhana na hatujafanya kitu. Mtume aliyatabiri hayo akasema ni miongoni mwa alama za kiyama. Kumbe kama hayo tunayaishi nayo, ni mtu kujitahidi kuchukua kwa kiasi fulani kitu kizuri kinaweza kumsaidia mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, katika Jumapili iliyokwisha tukawa miongoni mwa maisha ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni namna ya kuamka kutoka usingizini. Tukasoma dua mbili zote, ima hii au ile, alizisoma mtume wa umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam anavyoamka kutoka usingizini, kutoka usingizini. Muujiza mkubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hatujaamshwa na rais, hawezi kutuamsha kutoka usingizini. Isitoshi tumelala, kulala kwetu ni muujiza. Manake kulala kwenye tunakwenda na karta zetu tafikia kule kulala, kulala kwenyewe muujiza. Gesi kila mtu atakufa kwa wakati wake na kwa saa yake na kwa dakika yake na kwa mazingira yake, ndio na kulala unakuta ni vile vile, ni vile vile. Kila mtu analala kwa wakati wake. Usiku umeingia, nani kakufanya uende kulala? Kusema uende ukalala, si ulikuwa na uhuru kusema ukae zako usiku mzima macho mpaka kesho alfajiri? Uko na uhuru, hakuna mwenyewe amekutuma kwenda kulala. Lakini anajikuta mtu maumbile tu alivyotayarishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo baada ya Aisha anamwambia mwenzake, bana, mimi nimekuwa tabani, hayo mambo mengine tamaliza kesho na kwenda kulala. Wakati wake wa kulala umefika. Na ndio vile vile wakati wake wa kufa ukifika, atakufa kivyake, atawacha wengine hai. Mwingine tena muda mdogo unazungumza, unamuona anaanza kwenda, maana yake anasinzia, wakati wake naye wa kulala umefika. Hivyo hivyo kila mtu analala kwa wakati wake, na ndio hivyo kila mtu atakufa kwa wakati wake. Usingizi ni kifo, vikaja vinafanana vile vile, tunakwenda kulala vile. Tukitaka tusitaki tutakufa, tukitaka tusitaki tutalala. Unakuta ni sasa anaamka Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, neema hiyo kubwa, akaamka kwa dua, manake anajisogeza tena kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukasema moja alisoma mtume wa umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi an-nushur. Alhamdulillah, mtu anasoma dua hiyo. Tukasema sio vibaya kusema alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Alitamka hiyo dua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamani, tuamke hivyo, manake mtu aanze mchana wake Kiislamu. Hakutamka hiyo akabadili labda nyingine, alhamdulillahi alladhi radda alayya ruhi wa afani fi jasadi wa amarani bidhikri. Akatamka hiyo dua Mtume wa umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wale tuliokuwa pamoja Jumapili Tunakwenda na ya kwanza, tunasema sote ahyani, sote sio ahyana, ahyani. Naam, bismillah, alhamdulillah.
Alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi nushur.
Tena
Alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi nushur.
Ahyana, sisi wote pamoja.
Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur.
Unaona kuna kitu kimoja, aibu katika elimu ni kitu haviendi na elimu. Kuna ule usingurumi ngurumi tu mkundi la wengine, hapana. Wewe sema shekhe, unakwenda mbio, mimi bado sijatamka vizuri, nisikilize kwanza, tutasimama alafu tunakusikiliza. Usiende hivyo, manake uende umezingatia kitu hicho. Alhamdulillah, umekizingatia vizuri. Ukikimsomesha mke nyumbani utakimsomesha vizuri, ukikisomesha watoto wako unawasomesha vizuri, umekaa na vitoto vyako alhamdulillah. Mwenyezi Mungu, malaika wanapongeza kikao hicho, manake tazama, huyu baba amekaa na watoto wanasoma maneno mtu aliyafundisha miaka 1000 mia ngapi kule nyuma, Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanakwenda wanayanani hivyo. Hii ni baraka katika maisha, maana tuishi alivyoishi mtume wa umma Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Haya, sisi wote pamoja, ile dua ya pili, alhamdulillahi alladhi radda alayya ruhi. Bismillah.
Alhamdulillahi alladhi radda alayya ruhi wa afani fi jasadi wa adhina li bidhikri.
Wa adhina li bidhikri. Tena alhamdulillah.
Alhamdulillahi alladhi radda alayya ruhi wa afani fi jasadi wa adhina li bidhikri.
Wa adhina li bidhikrihi. Vizuri, utaniuliza baadaye Sheikh. Vizuri, tunakwenda na somo letu sawa na mida yetu michache, tunakwenda na somo letu la pili insha Allahu taala. Tunakwenda na karatasi yetu ya pili. Twende hivyo, tumuombe Mwenyezi Mungu atuwezeshe kufika kwenye karatasi ya mwisho ili tuone kama tunaweza tukakusanya kitu kinaweza kutusaidia kuishi maisha alivyoishi mtume wa umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam. Bismillahirrahmanirrahim. Maisha ya Muislam ndani ya masaa 24 namba 2. Zinduo, zinduo. Inapendeza baada ya dua ya kuamka kuomba pia dua zingine zilizopokelewa kama kuomba kheri za siku hiyo na kujikinga kwa Allah na shari za siku hiyo. Hilo limethibiti, alilifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kusoma mathalan alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi nushur. Tayari ameamka, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma inni as'aluka khaira hadha al-yawm wa a'udhu bika Allahumma min sharri hadha al-yawm. Mwenyezi Mungu, na kuomba kheri za siku hii na najikinga kwako na shari zinapatikana ndani ya siku hii. Kwa hiyo inapendeza kwa dua zozote zile za kumuomba Mwenyezi Mungu na siku hiyo, mtu anaongeza anaomba kwa lugha yake yoyote ile, hilo halina shaka kielimu. Tunaendelea na karatasi yetu. Ulizo, ni kipi kinafuatia baada ya hapo? Jibu: sasa utatoka ndani ya nyumba yako na kuufungua mlango wako kwa kusema bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu, kwa kusema bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu. Hapa Mwalimu Hassan tunasimama kidogo. Watu wanachukua hicho kitu ni kitu kidogo. Mtume akafundisha sallallahu alaihi wasallam. Unaona mtu bismillah, ili neno tulizoee sana na tuwazoeze vizazi vyetu hata nyumbani, kwa kila kitu anakianza kwa bismillah, alhamdulillah, bismillah. Unakuwa umelea vizuri, ni kitu kina faida ndani yake kubwa, ndani yake kubwa. Tizama Mtume wa umma Muhammad sallam akatufunza, tutafikia kule kwa adabu za kulala. Hata mtu katika kuufunga mlango wako, unafunga mlango. Sasa nafunga mlango wa nyumba, nafunga mlango bismillah, naweka funguo, kisha naingia ndani nalala. Mtume katika hadithi nyingi amesema, fa inna shaitana la yaftahu baban ghalqa, Shaitani hafungui mlango ambao umefungwa kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa shaitani ndani ya hiyo nyumba hana pa kupita, amefunga mtu mlango kwa kusema bismillah, anafunga mlango wake. Kila kitu mtu ana nani bismillah. Hii ina nani kubwa, ina athari kubwa katika maadili yetu kama Waislamu. Kwa hiyo kwa kila jambo hivyo wanasema unakwenda kuufungua mlango wako kwa kusema bismillah. Aliufungua mlango hivyo Mtume wa umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa baada ya kufungua mlango, wanaeleza wadadisi wa mambo na kusema mtu mathalan anapoamka usingizini, mara nyingi asilimia kubwa safari ya kwanza huwa anaelekea wapi? Adabuni. Ndo safari ya kwanza, adabuni. Kama vile watu wanapokuwa labda wamesafiri sehemu ya ugeni, wamefika sehemu, kuna mambo matatu ambayo ni muhimu. Jambo la kwanza, wao wanaanza kutafuta tutalala wapi. Jamani, hapa tumelala, mmeshaona tutalala wapi? Wanajadili hilo. Jambo la pili, wakishapata fasi wameweka begi lao, watalala hapo, wanaleta lugha ya pili, tutakula wapi? Mmeshaona nafasi ya kula, maana wana nani hapo? Jambo la tatu ndiyo hilo, choo iko wapi? Ndo la tatu. Hayo ni mambo matatu kwa binadamu, chooni ni wapi? Kwa hiyo wana nani hivyo wanazoni katika maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakaona safari ya kwanza mtu anakwenda wapi? Anaelekea adabuni. Elekea adabuni. Baina alqausaini nikasema msalani, sawa na kukurubisha maana kuiweka karibu. Mwalimu Hassan, wamesema adabuni. Kwa nini walipaita adabuni? Ndo akapaita adabuni, inakwenda na adabu.
Na heshima fulani, hakuna kusema kule.
Naam, hakuna kusema.
Kama mtu ametulia kabisa, amebadilika, amekuwa mpole, hapo ndio
Haji Muhammad, unaona chochote hapo? Juki naam. Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Naam. Inshallah. Inshallah. Jazakumullahu khair. Na hilo tukawa tumeliashiria katika karatasi yetu hapa, katika adabu kule panalazimika kuwa na adabu fulani, mtu aishi kule. Alhamdulillah, kule kule yuko adabuni, yuko mwenyewe kule, lakini anajihisi kama hata hapa darubini ya Allah subhanahu wa ta'ala inaniona. Kwa hiyo nalazimika kulazimika ucha Mungu, yale Mtume alivyojilazimisha hapa kuyafanya ninakwenda nayo, na yale alokataza ninayaacha, pamoja na kuwa niko zile sehemu. Sasa wanasema ndio umeingia adabuni. Ulizo, je, yapo mafunzo ya adabuni? Jibu ndio. Katufunza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya kuingia adabuni tuseme hivi. Hiyo ni hadithi tukaileta ya sahaba anaitwa Zaid ibn Arqam radhiyallahu anhu. Unapomwelewesha mtu karatasi hizi inakuwa inapendeza vizuri. Utaleta nini? Utaleta hadithi inapendeza. Mfano katika mambo yote hata ya kwetu ya kiubinadamu, nikizungumza jambo nikalikazia na kitu kingine, inakuwa lile jambo ninalipa uzito, na nikalizungumza maneno matupu linakuwa kidogo lina kilo ndogo, Mfano, mtu amekujia akanani katika maisha yetu ya kibinadamu, bana, mimi bana Sulaiman kwa kweli nataka niachane naye, nimegundua nikakuta ni rafiki wa hovyo, hana maana na kadhalika, na hivyo ni rafiki wa maslahi na nini, mi najikalia tu bila rafiki na hivyo. Kwambia bana, lakini badala ya kuachana naye ungejaribu kwanza kumnasihi, labda akabadilika. Kumwacha mimi sioni kama ni suluhisho. Alafu utakaje bila kuwa na rafiki yote? We ukae tu mpweke, eh? Sikiliza, hata Wafaransa walisema si tu cherches un ami sans défaut, tu resteras sans ami. Sawa sawa. Nimeikazia na nini? Nimeikazia na hadithi ya Wafaransa. Maana yale maneno yangu nimeyapa nguvu.
Kumbe badala hiyo migani labda Wafaransa, Warundi, wanani, ukakazia na maneno Allahu Akbar ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manake hii dua na kufunza, sikiliza, sio maneno yangu, imepokelewa kutoka kwa hadithi ya Zaid ibn Arqam. Alisema Mtume wa umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utamuona mtu hata kama ni baridhuli kidogo anakaa sasa anatulia. Manake ana nani umeapa maneno yako nguvu na mtu ambaye kwa kweli hakuwa na maneno ya upuuzi sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni hadithi inakuja an Zaid ibn Arqama radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala inna hadhihi alhushusha, inna hadhihi alhushusha muhtadaratun, inna hadhihi alhushusha muhtadaratun fa idha ata ahadukumul khalaa falyaqul, fa idha ata ahadukumul khalaa falyaqul Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Hapa ndio tunakusudia Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Hii hadithi inasema hivi, Zaid ibn Arqam anazungumza, anasema Mungu amridhie, hakika mtume wa umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema. Nasema tena, hizi karatasi nagawa kuweka fatha, kasra, dhamma. Jamani, kesho kesho kutwa atakuwa mtu amenisaidia kama atayafikisha kwa wengine, halafu akiyafikisha yafikishe hivi bila kuweka ndani yake labda nani fulani, ndio ina maana mtu afuatilie vizuri. Kuna vitu ukivisema pako msomi amekaa pale, anafika anasikia, manake ni kama mtu chakula nzuri alafu imejaa mchanga, make ametafuna jiwe, anasisimka, na labda atashika viato vyake anaondoka, anakwenda, anaona huyu jamaa yuko mbele anaponda vitu vingi. Ndio maana nimeweka hizo fatha, kasra, dhamma, mtu asome gisi ilivyo. Anna rasulallah, sio anna rasulullah, anna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam. Zaid ibn Arqam anasema mtume alisema inna hadhihi alhushusha, hakika haya majumba, manake anakusudia vyoo sallallahu alaihi wasallam, hakika haya majumba ya vyoo muhtadaratun, manake yanaishiwa ndani yake, manake kuna vitu vinaishi ndani yake, kuna vitu vimejilazimisha kuwa ndani yake. Muhtadaratun manake yanahudhuriwa na mashaitani. Inna hadhihi alhushusha, hakika haya majumba muhtadaratun, kuna viumbe ambao ndiyo makazi yao wanaishi humo. Fa idha ata ahadukumul khalaa, mmoja wenu atapokwenda hapo katikayo majumba adabuni, Mtume anasema falyaqul, basi na aseme Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Hiyo ndiyo dua ya kuingia adabuni. Kuingia adabuni, tuingie hivyo, sawa kaka? Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Aya, sisi wote pamoja, Allahumma
Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith.
Tena
Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith.
Tena
Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith.
Vizuri. Maana ya dua: Mwenyezi Mungu, hakika mimi najikinga kwako kutokana na shari za mashetani waovu wa kiume na wa kike. Hii ni dua kafundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa unamwambia Mungu, najikinga kwako, mimi sina nguvu, hivi vinaniona mimi sivioni, Labda vina fikra mbaya, viko vibaya huko, vikaninani vibaya. Kwa hiyo sina nguvu ya kujikinga nayo, najikinga kwako kutokana na shari za mashaitani wabaya, sawa wa kiume au wale wa kike. Kisha mtu anafanya nini? Mtu anaingia. Kuna tahadhari, kuna kitu kimegundulika leo, wanazoni wanakizungumza, kukumbwa kumbwa na mashaitani, na labda akisomewa mtu ruqya, shaitani huyo anapanda. We ni nini? Kali sana, unataka kujua we kutoka wapi, shaitani wa wapi, una nani wapi? Wasikia kunani adabuni choni, mimi pepo wa choni, kuta ni nane. Wanazoni wakazungumza, akiwemo Sheikh Wahid Abdussalam Bali ambaye ni anafani kabisa kusomea mashaitani, majini na kadhalika na hivyo. Amezungumza hilo akasema, ulimwengu ambao tumo ndani yake leo kitu hicho kimekithiri sana, na labda sababu ni nini? Sababu kwanza, watu sunna za namna hii wako nazo mbalimbali. Halafu la pili, unakuta watu wameghafilika sana baada ya hiki kizungu kimetuingilia, haijawa haramu choo za ndani. Sawa Mwalimu Hassan, choo za ndani, kitanda changu, hatua mbili tatu, mlango mwingine na kwenda adabuni. Naweza kuishi ndani hata mwezi mzima watu hawanioni, kama nitakuwa ni ule muovu asiyediriki swala za jamaa msikitini. Nikaikaa ndani watu hawanioni, ninatoka kitandani, choo yangu ya ndani, shida zote ninazimaliza. Hii kuwa na choo ya ndani, mazingira, anatoka chumbani kwake karo, zile zile karo ziko adabuni, safi kabisa kule adabuni, inatoka katika hisia zake mazingira ya chooni. Mtu anajikuta anaingia kule adabuni bila dua ya kuingia adabuni, maana inatoka akilini. Tumezoea hii dua inasoma kwa vile vyoo viko mita 50 kule mwisho wa ua, halafu ina miti miwili, unakaa juu ya miti, ndo dua ya adabuni kule. Lakini huku mwenye makaro chumbani, mtu anaingia hivyo, kuta mashaitani ikawa kwao ni fursa kuwavamia watu, ingali ni ile ile adabuni, sehemu zinatekelezewa haja na machafu ya watu kule, wanakwenda kuishi kule. Kumbe hata ni choo ile ya chumbani kwako, mtu asighafiliki kwa hilo, ni chooni tu. Tekeleza adabu amefundisha Mtume wa umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mashaitani wanamvaa mtu wakati ameghafilika na mwenendo wa kidini, wakati yuko sawasawa na dini, muda wote yuko kwenye dini, shaitani hana nafasi, hana nafasi. Lakini akighafilika uwazi unapatikana, shaitani anaingia. Kumbe kwa kuingia ndani ya adabuni, sawa iwe choo ya namna gani, mtu anaingia kwa sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith, Mwenyezi Mungu, hakika mimi najikinga kwako kutokana na shari za mashetani waovu wa kiume na wa kike. Kisha ingia sasa adabuni, ingia sasa adabuni. Sawa sawa kaka, ingia sasa adabuni kwa mguu wako wa kusoto. Ingia sasa adabuni kwa mguu wako wa kusoto. Inakwenda vizuri. Naam? Nimemuona. Ingia adabuni kwa mguu wako wa kusoto. Unaingia adabuni baada ya hiyo Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Mtu anaingia adabuni. Wanazoni wakaeleza kuitamkia hii dua kabla ya kuingia adabuni, mtu anakuwa amepatia sunna zaidi. Na wakatoa aya yake Allah subhanahu wa ta'ala, wa man yu'adhim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub, yule ambaye atakuwa na tabia ya kuheshimisha alama alama za Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo tabia yake ndiyo uchamungu wa moyo, make uchamungu wa siri. Unakuta kuna mambo mengine hata sio makosa, lakini kwa kuwa yeye amepitiliza, nafsi yake inamkatalia. Mfano, kuingia na simu yangu adabuni haijawa makosa, lakini simu yangu naona hii simu mna msahafu mzima umehifadhiwa ndani ya simu, pamo Qur'ani. Shekhe, wewe si bado upo hapa? Nishikie kidogo naingia, alafu nitachukua kwako. Ana sheria ilikuwa kielimu, hajawa na makosa kama angeenda nayo adabuni, sio msahafu, ni Qur'ani imewekwa ndani ya chombo fulani, lakini ile uchamungu wake wa moyo, manake nafsi inamkatalia Kubeba hata ya maneno pamoja na kuwa ni hivi, lakini mimi inakataa, ana nane. Haya ni mambo yanaomba mtu kwenda nayo, yanamlea mtu kiimani na kupenda dini yake insha Allah. Na kuja Haji Muhammad, mfano mwingine, anasimama mtu hapa mbele, jamani lillah, Sheikh Abubakar amesimama, tuna mchango hapa lillah. Unamkuta mtu anatoa 1000 yake, yuko kule swafa ya 4 anaitupa. Umeshaona? Si ametoa, si ameombwa atoe, ametoa sawa sawa, lakini kitendo chake cha kufanya hivi anatupa kule, mwingine kama bie zile zinachezaga watoto, pap, inamwendea mwenye kuomba lillahi kule. Unakuta hayo ni matatizo. Wanazoni wakafahamisha tatizo, yule anaomba kwa niaba, anaomba kwa niaba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inabidi mtu awe na adabu, nyanyuka hatua moja mbili tatu, nenda ukamfumbatie, kampe pale, au kama kuna kakitunga nenda ukaweke pale kwa heshima zote, kwa sababu unampa Allah subhanahu wa ta'ala. Waman yu'adhim sha'air Allah, ni katika kuheshimu zile alama za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Haji Muhammad.
Naam, nitakuwa nimeongea kidogo hapo, kuna mambo analeta logic kama ni nidhamu ya mambo, mpangilio mzuri. Mtu anakataa kuingia na simu sababu mlango yuko katika simu yake kuna Qur'an sawa, lakini kinagongana na yeye kilogic, sababu kichwa chake kimebeba Qur'an vile vile.
Naam. Ndio.
Anakataa hivi na huyu naingia kichwa chake kimehifadhi hata msahafu mzima hafidh, lakini mbona anaingia alafu anakataa hivi?
Ndio. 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 Hayo wanazoni wakayaleta huko sawa sawa. Wakasema kuna vitu ambavyo haviepukiki, sawa, haviepukiki. Hiyo ni masala ikaingia hata kwenye ile masala za picha picha na kadhalika na hivyo. Wakanani kuna vitu haviepukiki. Noti zimetengenezwa zina picha labda za maraisi fulani na hivyo. Siwezi kusema mimi sintoshika noti milele kwa sababu zina picha hizo, shekhe utaumia. Kwa hiyo unalazimika kuhifadhi ile noti na ile picha kuiweka mfukoni dharura, kwa sababu imebidi, maisha yananiomba hivyo, hakuna njia nyingine. Sasa simu ni kitu ambacho unaweza ukampokeza mtu kidogo kama kuna uaminifu. Wanazoni wakasema kama hata huyo akumpokeza atakuwa hakuna uaminifu, inaweza kupotea, nenda nayo sababu ni mali itapotea. Lakini kama kuna uaminifu basi kuhifadhi, hifadhi. Sawa sawa shehe. Sasa kichwani hakuna namna useme Qur'ani niivue niache halafu nitanani, ni kitu hakiwezekani, kama vile vile kwenye mapesa. Kwa hiyo akanani mtu ana nani anakwenda naye, hiyo haina tatizo. Ndio shehe. Kaka tunakwenda hapo. Uliuliza shehe, unasemaje?
Nitaka kuuliza kitu, nitaka kuuliza nini tena nitaka kwani nilitaka tu kuuliza tutaingia chini na
Nimeashiria hapo. Sawa sawa. Anaingia kwa mguu wa kusoto. Tumeandika hicho kitu kiko hapo entre parenthèses tumeweka. Ingia chooni kwa mguu wa kusoto. Hapa Waislamu tunaona tena ualimu mzuri wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unasemaje kama ingekuwa kwa kwenda adabuni, mtume akatufundisha dua. Ukifika kwenye mlango wa adabuni, soma kabla ya kuingia suratul Fajr. Bismillahirrahmanirrahim. Wal fajr wa layalin ashr wash-shaf'i wal watr wal layli idha yasr hal fi dhalika qasamun lidhi hijr. Watu wangekuwa hapo, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad irama dhati al-imad allati lam yukhlaq mithlu. Unaona ni matatizo, maana ni shida shehe. Huyo mtume alikuwa anakwenda na mazingira ya watu, maana alikuwa ni mwalimu kabisa, anaweka kitu kwenye nafasi yake. Zama mafunzo yote ya mtume, fasi panahitaji muda aliapa muda, fasi panahitaji wakati mdogo aliapa wakati mdogo. Manake akawa ni mwalimu, hakupatikana na hatopatikana mwalimu mfano wake mpaka siku ya Kiyama. Sallallahu alaihi wasallam alikuwa na maneno, sio maneno ya kawaida. Tizama mfano katika hadithi zake fupi fupi tu, ahibba linnasi ma tuhibbu linafsi, wapendee watu kile unajipendea wewe. Akamaliza. Wewe itizame hii hadithi, hii hadithi hii inaweza kuleta salama ulimwenguni, watu wakarudi kulala barabarani, watu wakatembea usiku mzima, hakuna matatizo. Hii hadithi moja hii ni wizara ya usalama sheikh, na matatizo kuondoka duniani. Maneno mafupi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahibba linnasi ma tuhibbu linafsi, manake wapendee watu kile unajipendea wewe.
Mimi najipendea labda binti yangu Ramla, nimemlea, nimekalea, kameinukia, nimekasomesha, kanafata masomo vizuri na hivyo. Sipendi mtu aruke huu aje akadunge mimba. Sawa sawa Sheikh, napenda Ramla amalize masomo aende vizuri, alhamdulillah, aanze maisha yake vizuri. Vile vile na wewe usiendi kudunga mimba wa wengine. Wana hibba linasi ma tuhibbu linafsi, kile hupendi wakufanyie wewe usikiruki kufanyia wengine. Watu watajikuta wameishi na amani na usalama. Mfano mwingine, mtu umetumika pesa yako na kadhalika na hivyo hiyo, unapenda ile pesa uikute, haupendi mtu aje adokoe akuibe shehe, na we usendi kuiba za watu, wapendee watu kile unajipendea wewe. Kwa hiyo ni maneno hayo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio ukitazama dua hiyo ni fupi ambayo inakwenda na wakati, manake sasa adabuni haikuchukui chochote. Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Mtu ameingia choo tayari, haichukui dakika, tayari mtu amefanya nini? Mtu ameingia. Sallallahu alaihi wasallam. Sasa tunakwenda kielimu. Tutapokuwa tunakuja Jumapili, mtu anakuja angalau na kalamu anaandika, kalamu anaandika. Wanazoni wanasema al-ilmu swaidun, elimu ni kiwindwa, ni mnyama huko na muwinda porini. Wal kitabatu qaiduhu, na kuandika ndiyo kamba ya kufunga ule mnyama ukimpata. Sasa umepata ule mnyama, alhamdulillah, nimewinda na nimempata mnyama. Kamba ya kumfunga ule mnyama ndo elimu, manake ni kuandika, ni kalamu inaandika. Faqayyid saidaka bilhibali alwathiqa, funga kiwindwa chako kwa kamba ya nguvu. Manake wanaonesha mtu asikosi nini? Asikosi kalamu, fasi ya elimu, anakwenda anaandika. Mfano hii hadithi tumetoa ya Zaid ibn Arqam ni hadithi sahihi, tumeandika hapo kwa Kiarabu sahihun, manake haina shaka ndani yake. Ameipokea Imam Abu Daud hadithi ya 6 kitabu Tahara mlango wa 3, akaipokea Imamu Nasai kitabu Tahara mlango wa 17, akaipokea Ibn Maja kitabu Tahara mlango wa 9, akaipokea Imam Ahmad katika musnad yake kitabu cha 4 ukurasa wa 369. Kwa hiyo mtu ana kalamu anaandika, hayo ndiyo elimu, manake ni vitu hakuogota, ni vitu vina marjia, manake kuna nafasi vimetoka ndani ya vitabu kwa wanazoni insha Allahu taala. Sasa tunakwenda zinduo, turudi kwenye karatasi zetu, muda unatuendea wakamilisha zinduo. Hakikisha unajiepusha na makatazo muda wote utaokuwa adabuni. Lile suala mzee Muhammad amezungumza, muda wote utakuwa adabuni, hakikisha unaepukika na makatazo. Kwa vijana kule adabuni, unakuta watu wamekaa, labda wengine wanatonda kusubiri kwenda adabuni, yeye amekaa na kohoa tu kule adabuni, kumbe yuko labda anajichezea na mkono anafanya hivyo. Shekhe, Mungu anakuona. Walladhina hum lifurujihim hafidhun, na wale ambao tupu zao wanazihifadhi, illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin. Mungu amenani hivyo. Ingekuwa na mkono unaruhusa, Mungu angeuweka hapo, lakini akasema wapeleke tu tupu zao kwa wake zao au wale wanamilikiwa na mikono yao, manake watumwa, wajakazi na kadhalika, na hivyo inakwenda. Kwa hiyo mtu yuko adabuni achunge hilo. Kijana ameleleka kiimani, alhamdulillah, adabu zote zile za adabuni anazitekeleza, anakwenda hivyo na adabu za adabuni. Ndiyo ulizo, je, atapotoka atoke vipi? Jibu, atapotoka atoke kwa mguu wa kuume na aseme hivi: sasa nimemaliza adabuni, ninatoka kwa mguu wangu wa kiume, nimekusha chungulia nje, kisha ninasema ghufranaka, ghufranaka, ghufranaka. Maneno mafupi sana, ghufranaka, ghufranaka. Maana ya maneno, Mwenyezi Mungu naomba msamaha wako. Ghufranaka, Mungu sina kingine nitakuomba msamaha tu, nisamee. Ndio maana ya maneno. Anatoka adabuni kwa mguu wa kuume anasema ghufranaka, Mungu nisamee. Swala linakuja, anaomba msamaha, amekosea nini? Mtu kuomba msamaha manake unakosa.
Sasa huyo anasema ghufranaka, Mungu nisamehe, kule amekosea nini? Sawa. Unasemaje Sheikh? Unafikiriaje hapo? Mpaka mtu kwa kutoka adabuni akaombe msamaha Mungu, huku amekosea nini? Naam. Ndiyo kaka.
Ametoka
Ametoka fasi pazito. Naam Sheikh. Ndio.
Huko penye anakuwa ametoka, nafasi penye anakuwa amekaa, hawezi kufanya zikri yoyote, amekaa yuko kimya, maana hakumtaja hata Mwenyezi Mungu kwa ule muda anakuwa amekaa kule. Sasa akitoka anamwomba Mwenyezi Mungu msamaha.
Naomba Mungu msamaha. Anaomba Mungu msamaha. Lakini ni sheria ile ile, ni Mungu amekunani kule, usiende ukamdhukuru, ni Mungu amekuziwia kunani. Huwezi kumwomba msamaha kitu yeye mwenyewe amekuziwia.
Ndio hapo nakuwa natazama kwa mfano Madina, tunataka kama mtume alikuwa akikaa anakata kesi za watu. Alikuwa akimaliza anamwomba Mwenyezi Mungu msamaha. Sana tazama pale inakuwa yuko kwenye kesi, kuna kata kesi, akimaliza anaomba msamaha.
Si labda katika kesi unaona alizungumza Mtume katika kesi akasema, nyie mmekuja mbele yangu wagomvi wawili, mimi ninahukumu kwa yale nitayasikia kwenu nyie, ndio ninapandishia eko hukumu, sina elimu ya siri. Yule ambaye atakuwa ni mfasaha kwa mwingine alafu nikampa sheria ambayo sio ya kwake, basi ajue nimemkatia kala moto wa jahannam. Ni Mtume alikuwa labda ana nani msamaha kwa hilo, huenda kesi ilikuwa ni huku, mimi nimeipeleka huku, anamtaka Mungu msamaha. Haji Muhammad unasemaje? Huo msamaha ni wa nini?
Kwanza nitarejea tu, sisi wa dua nyingi tunakuta Mungu msamaha ndani.
Ndio.
Pata kipande hapo ni dua nyingi sana Mungu.
Sawa sawa.
Kwa kuwa fadhila Mwenyezi Mungu anatupa sisi binadamu, ilikuwa tuzungumzie, ilikuwa tushukuru zile neema na turekebishe udhaifu wake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kama leo binadamu kosea, ona kule chooni unaweza kujua fikra mbaya vile vile.
Ndio.
Mtu anaweza kuwa adabu akakuwa na fikra mbaya.
Ndio.
Kwa hiyo kumwomba Mungu msamaha ingestahili kila wakati, lakini kama ilipokea katika dua nyingi sana unaweza kuomba msamaha, na unaweza kuwa chooni ukawa na fikra mbaya vile vile.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo katika muda ndio kuomba msamaha na inafikia mtu anaweza kuweka chooni akaanza kuchanganya changanya.
Vizuri. Inshallah. Kuna shekhe alizungumza kitu kizuri sana, ndo chenyewe niko natafuta. Cha huyo msamaha alizungumza kitu kizuri sana. Shekhe unasemaje?
Yaani mwanadamu mzuri kila siku wewe ni mkosefu mbele ya Mungu kwa kila wakati na kila sehemu. Kwa hiyo ni msamaha mkubwa kuomba Mungu msamaha kila hali.
Umetaka kusogea kidogo kidogo. Ndiyo shekhe wetu.
Naam, labda na nadhani inakuja kuonesha udhaifu mwanadamu mbele ya Mola wake.
Ndiyo.
Kwanza kutokana ulikuwa na kitu kinakuudhi katika nafsi yako, hauna raha,
Ndiyo.
ni kama adhabu kwako yani.
Ndiyo.
Kumbe kwa Mola wako ni lazima umbe nini msamaha, kwani ulikuwa unaudhiwa na kitu ambacho kilikusumbua, hata labda zile raha ya duniani ulikuwa hauna, ndio mambo kama hayo.
Ndiyo. Acha tutosheke na hapo. Amezungukia kwenye nani kidogo ya shekhe, na nyote mmekwenda vizuri. Huyo shekhe anasema hivi, akasema ukitazama make ndio wanazoni walikuwa kila kitu wanakitazama huyu mtume mpaka kunane ili kuna nini hapa wana nane. Akasema mimi ninaona, tizama kwenda adabuni na kwenda adabuni, unafika kitendo chako tu cha kukaa kwenye tundu la msalani adabuni, umekaa, uchafu ule unatoka, alhamdulillah, uchafu unatoka, haja ndogo inatoka na kadhalika na hivyo na hivi vitu kutoka. Kuna ambaye unamkuta waganga hapa wameshindwa, mpaka wanamwambia we kusema haja ndogo mishipa izibuke, inabidi uende India. Anakwenda kutafuta aende haja ndogo India, Sheikh, dala labda 7,000 10,000 zinakwenda juu ya haja ndogo. Wako wanapanda ndege wanakwenda. Mwingine unamkuta niyo haja ndogo kwa kusema itoke mwanaume, watu wanashindilia chini, manake anaumia, mtu analia anasisimka, ndo katonya kanadondoka, bado mtu anaumia, maana ambao mko pembeni yake mpaka nyinyi ndio mnalia kwa namna mtu anavyoumia. Unaona matatizo haya. Mwingine unamkuta subhanallah, ilishindikana mpaka kiganga wakaamua kutoboa labda sehemu, anatembea na sashe lingine pembeni, ndio haja yake ndogo inakwenda, haipiti tena kwenye njia ya maumbile ya kawaida yao, inatokea kwa njia za kiganga, sasa ndio inakwenda. Kumbe kitendo cha sisi kwenda tu adabuni, unakaa Njia ya kawaida ile iko wazi, mashallah, haja ndogo hiyo, haja kubwa inatoka. Kuna watu wamesumbuliwa na hivi vitu. Mtume akatufunza unapotoka sema tu Mungu, pamoja na kasoro nyingi ninazo kwako na makosa mengi na kukosea na ukosefu wa adabu na alafu unanitekelezea na hili linakwenda salama, sioni cha kukulipa ila nisamehe tu. Nisamehe. Unaona Sheikh, huyu mwanachuoni akazungumza kitu kizuri sana. Sasa nisamehe tu. Make hivi vimena inasumbua wengine. Sasa mimi imekwenda sawa sawa. Na kuna wengine labda inatoka kwa usalama na vile vinatoka ni vya haramu. Subhanallah. Make amejaza tumbo haramu na akenda akikani du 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 haramu. Inatoka salama kabisa. Huruma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumbe Muislamu akitoka tu kule ghufranak, Mungu nisamee. Ni kitu kikubwa sana hiki umenifanyia huko, kwa hiyo samahani tu, nisamee. Mtu anaondoka ana nani? Ndiyo mzee.
Ya kwanza mimi sio kwa maana ya kushukuru. Mimi kuna watu kwa labda sababu wamesome na nini, mimi natoka hapa niko simu nafanya haki yangu ni kamili kwa si kwa njia ya kushukuru.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo njia ya kuomba msamaha, na ile ni hoja pia.
Ndiyo. Inakuja, lakini labda tuseme kielimu, msamaha ndio mlango wa kuelekea kushukuru. Umekwisha ona shehe? Kwanza nataka samahani, maana itanipelekea baadaye kushukuru. Lakini nikianza kushukuru sijanani samahani, kidogo kuna kasoro. Lakini samahani hii ni safari itanipelekea kesho nitashukuru. Kwa sababu nimekitakia kitu samahani. Ghufrana. Sasa tunakuja namaliza somo letu, na baada ya kutoka anajitaharisha ikiwa ni sharti ya swala kuwa sahihi. Kifungo muhimu hicho ndo tunamalizia hiko. Baada ya kutoka anajitaharisha. Huko kujitaharisha ikiwa ni sharti ya swala kuwa sahihi. Hicho ni kifungo muhimu katika fiqh, maana anajitaharisha. Kuna kitu kinaitwa shurutu sihhati sala, masharti ambayo yanaifanya swala ya mtu kuwa sahihi. Kuwa sahihi. Tuelewane vizuri wazee wangu. Kiswahili unakuwa umekosea kifiqhi na kielimu. Sijasema masharti yanaifanya swala ya mtu kukubaliwa. Kuna kukubaliwa na kuwa sahihi. Wanazoni wote duniani, fanya makosa ndani ya swala yako, kisha nenda ukamuulize hukumu ya swala yako. Sawa? Atakwambia swala yako naona kama ni sahihi, lakini hatakwambia mwanachuoni yote duniani swala yako imekubaliwa. Sawa sawa, maana kukubali ni siri iko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini muono wangu mimi kama binadamu na vitabu kielimu, swala yako ni sahihi. Kukubaliwa anajua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumbe ni vitu viwili tofauti, kuna usahihi na kukubaliwa. Kwa hiyo kwenda kujitaharisha, kuanza safari ya tahara ni moja katika kitu ambacho kinafanya swala yake kuwa nini? Kuwa sahihi. Ndo wanauliza wanasema na sharti ni, manake sharti ni, ndo tunamalizia kifiki. Sharti ni hii. Tumeandika kitu hapo ni kaida katika fiqhi. Hata mtu anafanya risala anaandika doktora, akafika kwenye kitu ashartu, anataka kusharesha shartu nini ni kielimu, niyo haipishani, ni hiyo hiyo imeandikwa hapa. Manake ili kuingia kwenye karatasi namba 3, elewa hilo. Wanasema sharti ni kitu kinaitwa kielimu ma yalzamu min adamihi aladamu wala yalzamu min wujudihi wujudun wala adamu lidhatihi. Hayo maneno mazito, ambapo labda Jumapili ijayo insha Allahu taala ndio watu wajue wameweka sawa sawa. Ma yalzamu min adamihi aladam wala yalzamu min wujudihi wujudun wala adamu lidhati. Hiyo ndiyo sharti. Wakiuliza fasi yoteleza shartu ni nini? Ni hiyo taarifu yake. Ma yalzamu min adamihi aladamu wala yalzamu min wujudihi wujudun wala adamu lidhatihi. Ma yalzamu min adamihi aladam wala yalzamu min wujudihi wujudun wala adamu lidhatihi. Twende sote pamoja.
Nisikilize, nasema alafu unanifuata nyuma. Haya ni magumu kidogo. Ma yalzamu min adamihi al-adam. Ma yalzamu min adamihi al-adam. Tena tena, wala yalzamu min wujudihi wujudun. Wala yalzamu min wujudihi wujudun. Tena, wala adamu lidhatihi. Wala adamu lidhatihi. Wala adamu lidhatihi. Ndio. Sasa tunamaliza, tunakwenda hivi. Tizama hapa. Huyu ni ubao nimeleta kuweka tu hicho kitu sawasawa, ni muhimu katika kila jambo. Wanasema ashartu, manake ashartu hii ni sharti. Ma yalzamu min adamihi, min adamihi aladamu. Sawa sawa. Kipengele cha kwanza. Cha pili wanasema wala yalzamu min wujudihi wujudun. Kipengele cha tatu, wala adamu lidhatihi. Hii ni nani inakwenda hii? Manake ni kaida ya kielimu ya sharti. Wanasema sharti ni nini? Ma yalzamu min adamihi aladamu, ni kile ambacho kikikosekana cha mbele yake na chenyewe kinakosekana. Ni kile ambacho kikikosekana na hichi kingefuatia baada ya hiki na chenyewe kinakosekana. Maana ni lazima kikosekane, hakipo kihukumu. Ma yalzamu min adamihi la adam, ndiyo sharti. Ni kile ambacho kikikosekana na hiki cha mbele kimekosekana. Mfano, jamani, tunaruhusiwa kuswali bila kutawadha. Kumbe tunaanza kutawadha alafu ndo tunaiendea swala, si sawa sawa? Maana safari ya swala inaanzia kwenye kutawadha. Kwa hiyo tunatawadha alafu tunaiendea swala. Sasa tunachukua, ukitaka kuelewa hayo, tunaweka kipengele cha kwanza hiki hapa, udhu. Sawa. Udhu unakutoa unakupeleka kwenye swala. Swala ndio hii. Sawa. Sasa kipengele cha kwanza kinasema, wapishe waone, ma yalzamu min adamihi la adamu, ni kile ambacho kikikosekana kinalazimisha cha mbele yake kukosekana. Manake udhu, kumbe udhu ni sharti ya swala kuwa sahihi, kwa sababu udhu ukikosekana na swala huko haipo. Sawa sawa. Udhu huyu ukikosekana haupo, manake na cha mbele kimekosekana. Sawa. Shekhe, mimi nakuja kuuliza swala, namuuliza. Nimeswali shehe, lakini ni swali bila kutawadha. Haki shekhe anafika na kueleza kwa rahisi sana, swala yako haipo shehe. Swali bila kutawadha ni sharti ya swala. Ndo anasema kitambulisho chake ma yalzamu min adamihi la adam, ni kile ambacho kikikosekana na chenye kingetendeka kwa kile kupatikana na chenyewe kinakosekana. Udhu ukikosekana swala imekosekana. Kumbe udhu ni sharti ya swala kuwa sahihi. Kwa ndo anasema sharti nini? Ni sharti ma yalzamu min adamihi la adam, ni kile ambacho kikikosekana kinalazimika na cha baada yake kukosekana. Tunakwenda vizuri shehe? Kipengele cha pili, wala yalzamu min wujudihi wujudun, Wala yalzamu min wujudihi wujudun, wala hailazimiki kikipatikana na kile cha mbele yake kipatikane. Naelewa vizuri? Hailazimiki kikipatikana na kile cha mbele kipatikane. Tunakuja kule kule kwenye udhu na swala. Nimetawadha saa 3 asubuhi, tabia yangu ni kuwa na udhu tu, kwani nimeamua nitawadhe saa 3 asubuhi, udhu wangu uliharibika, naweka udhu sawa saa 3 asubuhi. Mwalimu Hassan, baada ya huyu udhu nalazimika kuswali? Sio lazima kwangu kuswali, maana nimetawadha, lakini swala kwangu kwa hiyo wakati sio lazima. Ndo wanasema wala yalzamu min wujudihi, wala hakilazimiki kikipatikana ujudu na kile cha mbele kipatikana. Kinaweza kupatikana na kile cha mbele kisiwepo. Imeeleweka vizuri? Maana ndio sharti. Nimetawadha lakini sio lazima nikitawadha nikaswali. Nimetawadha nikae na udhu. Kwa hiyo ingali tembelea ni ile ile sharti. Kipengele chake cha pili. Cha kwanza ni kile ambacho kikikosekana na cha mbele yake kinalazimika kukosekana. Na kikipatikana sio lazima cha mbele kipatikane. Manake nimetawadha lakini si lazima kwangu ni swali wakati wa swala bado, lakini nimependa kukaa na udhu. Sawa. Wanakuja kipengele cha tatu, wala adamu lidhatihi. Manake cha tatu wametaka kukuweka sawa kwenye nukta ya pili. Nukta ya pili inasemaje? Wala sio lazima kikipatikana na cha mbele yake kipatikana. Sasa mtu usielewi hivyo, kwa sio lazima nikitawadha nikaswali. Kuna wakati inaweza kuwa ni lazima umetawadha na ni wakati wa swala ya faradhi, si lazima ukaswali. Kwa hiyo anasema ndo uelewe hivyo, usitembelee hicho cha pili tu, nenda kucha tatu. Wala adamu lidhatihi, wala sio kwamba kile kimekosekana hapo kwenye pointi ya pili kimekosekana moja kwa moja. Wakati wake ukiwepo lazima kiwepo. Yani wala adamu lidhati, wala sio kwamba kimepotea kimevutwa msheria moja kwa moja. Ukitawadha kwa wakati, nenda ukatekeleze ule wakati umetawadhia. Lakini madam nimetawadha sio wakati wa swala, ni tabia yangu kukaa na udhu, sio lazima nende nikaswali. Ndo anasema chochote ambacho kitabeba hizo pointi tatu kinaitwa nini? Kinaitwa sharti. Mfano mwingine, kibla. Kibla, huyo ni Muislamu amekusha tawadha, anakwenda kuswali, anaiendea swala. Lakini katika swala, safari ya yeye kuswali analazimika kuelekea kibla, sima elekee kibla. Kwa hiyo anasema ma yalzamu min adamihi la adam, ni kile ambacho kikikosekana na cha badala yake kinakosekana. Kibla imekosekana, manake na swala hakuna. Nimeswali nimeipa kibla mgongo, manake na swala yangu haipo. Ile safari ya kuendea swala kimekosekana, kibla kilikosekana na swala hakuna. Wala yalzamu min wujudihi wujudun, wala sio lazima kikipatikana na kile cha baada yake kipatikane. Nimetawadha ndiyo, kibla naijua ni hii ndiyo, lakini lazima kwangu ni swali wakati wa swala bado. Hii ndio kibla iko tayari na udhu nao, lakini sio lazima ni swali. Kwa hiyo kibla iko mbele yangu, lakini sio lazima kwa wakati huo ni swali. Wala adamu lidhati, wala sio kwamba kibla ndio imeondoka moja kwa moja kwa utaswali unavyotaka. Wakati wa swala ukisimama, itafute kibla. Imeeleweka vizuri? Mfano wa mwisho ili tuelewe vizuri nani hiyo. Nakuja aha, hapa mbele kuna mfano mzuri. Nataka kwenda adabuni, nataka kwenda adabuni, lakini mi mgeni Buyenzi. La, naona kuna vyoo hapa hivi, si vyoo lakini vile vyoo kila mtu anaingia mle, si vinalipiwa? Kumbe safari ya kwenda mle chooni kusema ukakae mle unalipa. Kwa hiyo tunasema mfano wa kwanza kuingia mwa hivyo vyoo pesa, sawa. Kisha ndio unakwenda msafara, ndio choo, tunasema tuwese ndio choo hii safari inakwenda sawa. Sharti ukitaka kuipa nani yake nzuri, chukua hapo, ni vyoo vya pesa. Ma yalzamu min adamihi la adam, ni kile ambacho kikikosekana na cha mbele kimekosekana. Pesa hakuna na choo hakuna. Umeelewa vizuri?
Pesa huna, maana na chooni ufunguliwi mlango, hakuna choo. Hii choo ni ya kulipia. Manake kumbe ndo sharti hiyo. Sharti ya kuingia chooni mle ni pesa. Kwa hiyo choo ni sharti, pesa ni sharti. Ma yalzamu min adamihi la adam, ni kile ambacho kikikosekana, pesa zimekosekana, zinapelekea cha mbele yake ndiyo choo ya watu na yenyewe hakuna. Wala yalzamu min wujudihi wujudun, wala sio lazima kikipatikana na cha badala yake kipatikane. Nina pesa lakini sio lazima nende chooni. Sijawa tayari kwenda chooni, ila pesa ninazo pale, si wanaomba pesa, lakini mimi napapita wima. Sawa sawa, sharti imepatikana, pesa ninazo, lakini sio lazima nikaingie. Ndo wanasema wala yalzamu min wujudihi wujudun, wala sio lazima ile sharti ikikamilika na kile cha baada yake na chenyewe kikamilike. Ona, wala adamu lidhatihi, wala sio kwamba kimefika kinaondoka moja kwa moja. Maanake sio kwamba si nitaendaga tena chooni milele. Nikibanwa sasa nakuja nalipa, naingia. Imeelewa? Ndo sharti inakwenda hivyo. Kwa hiyo wanafahamisha ndani ya vitabu ni kama maisha ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ametoka adabuni, Rasulullah alikuwa anafuatia, anakwenda kuchukua tahara, anaweka udhu wake sawa sawa sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa udhu wenyewe ni nini? Udhu wenyewe ni silaha, inatukinga na mengi. Muislamu kuwa na tabia kukaa na udhu, sio kutawadha juu ya swala. Saa zote yuko na udhu, anachunga udhu wake, saa zote anachunga udhu wake. Na hapa ninamalizia na nukta kuelewa vizuri. Sijasema kuchunga udhu wake mtu anakaa asubuhi mpaka saa 6 upepo unakuja, mtu anakaa niko nachunga udhu. Shekhe, unajizuru. Mungu kuna vitu amefanya katika mwili wako, manake kuna matayarisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ametaka nini? Upepo ule utoke. Ni matayarisho kiafya, achilia ule upepo utoke, ndio inakwenda. Lakini haujatoka ule upepo, alhamdulillah. Manake kuchunga udhu inaleta maana, ni mtu uwe na ile hisia ya kuto kujisahau kuwa ni Muislamu, nataka kutembelea kisuna na lazimika kuwa na udhu wangu saa zote. Kwa hiyo mawazo yangu yanakuwa yako kwenye udhu. Ukitenguka tu, imebidi utenguke, umetenguka na kwenda kuweka sawa, lakini sio kwamba ni uziwie usitenguki. Hilo nalo ni tatizo kiafya. Binadamu inabidi aelewe, imebidi utenguke. Matayarisho ya Allah, kuna vitu anasuluhisha katika mwili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwenda najiweka sawa. Kwa hiyo hiyo ndo inaitwa nini? Inaitwa sharti. Hivyo anakwenda kujitaharisha na tahara ikiwa ni sharti ya nini? Ya swala ya mtu kuwa sahihi. Kwa hiyo Muislamu anakwenda kujitaharisha hivyo insha Allah. Ulizo kama lipo tuondoke, tumezidisha dakika kadhaa. Naam, ndio
Sasa mimi nataka niulize. Nataka niulize hapo kwenye za adabuni. Sasa mfano imefikia labda mtu umeoa uko na mke. Inafikia wakati unataka kukoga janaba huko chooni. Imefikia wakati wa kuchukua uzu, unaweza kusema bismillah huko chooni.
ukasema bismillah uko chooni. Mimi ningeomba hilo swala liweke liko linakuja. Manake katika karatasi zetu si tumesema tahara hapo anajitaharisha, manake ndio tahara iko inakuja insha Allahu taala. Lakini kwa kifupi, kwa kuwa ni kitu kinajitokeza ili usendi ukafanye makosa sasa hivi, bismillahi kule adabuni wanazoni wakasema unaisema siri, manake unaisema katika akili yako bila kuitoa kwenye herufi, kwenye ulimi. Ndio adabu za bismillahi adabuni. Ndio Sheikh.
Baadhi ya desturi za wanazungumza kutakiwa kupata uzu ukiwa na rakaa mbili inakuwa ni bora zaidi uzu wako ukiwa umekamilika.
Yani udhu wako ufatishe rakaa mbili ndio inakuwa bora zaidi, udhu wako umekamilika. Hawajasema hivyo kielimu. Hawajasema hivyo kwa elimu. Udhu kukamilika, udhu unakuwa umekamilika kulingana na taratibu ambazo umezifuatisha we katika kutawadha kwako. Alhamdulillah, hapa udhu umekamilika.
Baada ya udhu una wakati, una muda ukasujudu rakaa mbili ukanani, haujalazimishwa. Wakasema inapendeza, sio lazima kila nikitawadha nikaswali rakaa mbili. Sheria haijasema hivyo. Nimependelea mimi baada ya udhu nikaswali rakaa mbili, nikapendelea hivyo, inapendeza, sheria haijakataza, lakini sio lazima, haujalazimishwa. Kwa hiyo kitendo cha mtu kutawadha mwanzo mpaka kwenye mguu wa kusoto ameviweka sawa, udhu wake umekamilika, alhamdulillah. Sio kwamba unakamilishwa na rakaa mbili, udhu umekamilika. Wallahu a'lam. Mwalimu Hassan, tufanye la mwisho hilo, tuondoke. Ndio, ndio, ndio. Sawa sawa. Unaona hizi dua mwalimu wangu tumechukua manake mlolongo wa zile dua alozisoma Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunachomoa moja au mbili tunaweka hivyo sawa. Miongoni mwa hizo dua ni nyingi, ni nyingi. Kama vile tukiingia ndani ya swala utakuta adhkari za swala, si watu wamezoea subhana rabbiyal azim au subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Utakuta hapa kuna dua nyingi alizitamka Mtume sallam, ima hii au hii au ile au ile, maana ziko nyingi. Sasa na hizi dua za hapo ni nyingi, miongoni mwazo ndiyo iko hiyo alhamdulillahi alladhi adhhaba anni aladha wa afani. Unaona hii dua ya namna hiyo. Sasa tumechukua dua moja fupi ambayo inakwenda na watu wote wanaweza wakaichukua. Ghufranak, hiyo inatosha, imetosheleza zile zingine. Wallahu alam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.